Korosho yetu inayozalishwa katika mikoa hii ya kusini ikikupendeza isafirishiwe katika bandari ya Mtwara.
Ni mkutano wa hadhara wa Chama cha Mapinduzi CCM kanda ya Kusini, yaani mkoa wa Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma, na hapa ni uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Mkutano huu umeongozwa na katibu mkuu wa chama hicho Comrade Daniel Chongolo, na hapa anafafanua lengo na madhumuni ya mkutano huu likiwemo suala la mkataba wa bandari za Tanzania na DP World ya Dubai.
Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimezungumza naye leo mapema sana asubuhi nikiwa jijini Mbeya, kumwambia Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wangu naruka kwenda Mtwara. Kaniambia ilete salamu zake nyingi za upendo kwenu nyote. Niambia niwahakikishie nchi iko salama na yale yote yaliyoahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yatatekelezwa moja baada ya lingine mpaka yakamilike, msiwe na wasiwasi. Ndugu zangu, mimi leo sina kazi ngumu. Ukiwa mkubwa, kazi yako ni rahisi, ni kupanga majeshi ili afanye kazi ya kuendesha mapambano. Kazi yako ni kuratibu mapambano, na ndiyo kazi ninayoifanya, na hapa wala sitaki kutumia zaidi ya dakika 5. Kwanza niwahakikishie yote waliosema watangulizi wangu yanajielekeza kwenye kusisitiza kwamba tunachokifanya ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na sio vinginevyo. Na Mheshimiwa Rais kwa dhamana ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anaongoza njia, anaongoza wana CCM, lakini yote ni makubaliano na maagizo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi na sio vinginevyo. Wapo watu wanahangaika, wanatumia nguvu kubwa sana kuhamisha masuala ya msingi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwenda kwa mtu kumfanya aonekane rais anayafanya kama yeye. Hao watu ni wachonganishi, ni wazushi na wanatengeneza mazingira ya kuwagombanisha ninyi, ilani yenu na kiongozi wenu na viongozi wenu waliopewa dhamana ya kuratibu utekelezaji wa ilani. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303 ndio iliyoahidi barabara kutoka Masasi kuja Newala, sijui wapi mpaka kufika hapa Mtwara mjini. Mbona tukienda kujenga hawahoji kwa nini mnasaini mjenge hiyo barabara? Kwa nini wanahoji mambo machache mengine wanayaacha? Kwa sababu wanajua wakiacha tukatekeleza yote kwa ufanisi, kazi yao ni ngumu huko mbele. Ndio maana wanahangaika kuchonganisha. Sasa niwaambie, ukichukua ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ukiangalia ibara ya 22 inaeleza namna mipango ya uwekezaji ikiwemo kwenye bandari ilivyoandikwa na kuainishwa wazi. Lakini ukienda kwenye ibara ya 59 ukurasa wa 92 wa ilani yetu imeweka wazi kwa kuainisha namna mipango ya uwekezaji ilivyo kwenye bandari nchini. Leo wanahamisha ajenda, hawataki mjadili ilani na kwamba hii ni utekelezaji wa ilani, ili ninyi mbakie mkifikiria linalotekelezwa sio la kwenu. Hili linalotekelezwa ni la CCM, ni ahadi ya CCM na tunatekeleza wana CCM kwa sababu ndio tuliopewa dhamana ya kuongoza nchi, na hatuna lingine, hatuna msalia mtume, hatuna hofu, hatuna mashaka. Ili jambo tutalitekeleza kwa sababu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi yetu. CCM oye! Wanaohangaika kulihamisha na kulifanya liwe la Mheshimiwa Rais, liwe la mwenyekiti, wamekosea muda, wamekosea move, wamekosea mwelekeo wa kulifanya liende huko wanakotaka. Tumewagundua, tunawajua, tunajua njia wanazotumia, na ndio maana tunaitwa chama tawala nchini. Naona kuna mtu amekaa kienyeji, Kuna mtu ana mashaka, wajifunze kwamba kuongoza nchi sio kazi ya lele mama. Kupepeta mdomo ni kazi rahisi, kutenda ni kazi yenye wajibu. Hapa nyinyi ni mashahidi. Hebu ukiwa mnaangalia mpira, kila mmoja huwa anakuwa mjuzi, anakwambia pale angefanya hivi, angegusa kidogo. Nenda uwanjani kajaribu, tuone utavyogusa na kuingiza hilo goli. Kazi sio rahisi. CCM oye! Mdomo nje, ushabiki, uzushi, uchonganishi ni kazi rahisi, lakini kazi ya kutenda ni kazi ngumu. Haina msalia mtume, haina lele mama, haitaki tukae kienyeji. CCM oye! Ndiyo maana mimi kwa dhamana ya ukatibu mkuu na utendaji mkuu wa chama hiki toka jana na leo narudia, tunaitaka serikali iongeze kasi kwenye mchakato huu ili tufike mwisho na kupata matokeo mapema na sio vinginevyo. CCM oye! CCM oye! Amesema mzee Wasira hapa na mimi narudia, ukimwona adui yako anakupigia makofi unapofanya jambo, achana nalo haraka, kimbia, tengeneza mkakati mpya wa kulitenda. Lakini ukimwona amenuna, anahangaika, anapambana lisifanikiwe, nyoosha mguu, kanyaga mwendo. Hilo ndio jambo sahihi la kufanya. Na hili nyinyi ni mashahidi, angalieni sura zao, angalieni matamanio yao, wote hawataki litokee. Niwahakikishie litatokea, tuko salama na tutafikia malengo. Na korosho tunaopigia kelele mwaka na mwaka, mwaka huu itaanza kupita hapa na sio sehemu nyingine. Ndio kazi ya chama kinachojitambua, chama chenye wajibu na yale yote. Mzee Mkuchika amesema hapa, uwanja wa ndege wa hapa mambo mazuri, wa Ruvuma mambo mazuri, bado pale wapi Lindi. Niwahakikishie mambo yakitunyokea, mapato yakiongezeka, tunashindaje kuongeza hata Wanewala ukawa uwanja mkubwa wa kisasa? Swala ni uwezo. Kwa hiyo niwahakikishie na nisisitize, tuko imara, tuko timamu, wala hatuna haja ya kutumia muda mwingi. Najua wana CCM mnajitambua, mnajua dhamana yenu, mnajua mna dhamana na wajibu wa kuisimamia serikali itekeleze ilani inavyotakiwa. Turudi tusome, tuelimishe wenzetu, tusimamie hapo hapo, tusiache kukubaliana na mambo rahisi ya kuchonganishwa na kuchonganishwa na viongozi wetu. Lazima tuwalinde, lazima tusimamie na tuhakikishe mambo yanatokea. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni kwa kunisikiliza.
Awali alitanguliwa na Kitila Mkumbo, Jerry Silaa na mzee Steven Masato Wasira.
Wewe unataka kututoa uingie wewe, alafu wewe ndio unayetushauri. Sasa huo ushauri tuukubali kweli sisi? Tuukataa yote. Wangapi wanatutuma kwenda kuukataa? Baada ya maelezo hayo, nawashukuruni sana.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mtwara.